Anakuambia nipe moyo ya kwake Zipporah. Niko naye kwa mjengo sasa kwenye show Wape Vibe mpaka time ya 5 kamili tuna stick up. Hiyo Queen, mambo vipi?
Poa Di, ni aje?
Mzima.
Mzima sana.
Karibu sana kwenye show, naona umepoa.
Thank you so much. I appreciate.
Unapenda sana kodi ya black kwenye mavazi.
I guess so. Hata jana nimetoka ndani, naangalia nguo naona black nyingi, vigauni ninavyo vya black jamani vingi.
Eh bana.
I was like, ah, nina nguo nyingi sana za black. Sijui ni coincidence au vipi, but that's it.
Okay. Alright. Nilikuwa nasikia vibe ya Nipe Moyo ambayo pia umeachia hivi karibuni. By the way sana big up, ngoma ni kali.
Thank you so much.
Video pia iko tight, najua eh.
Nashukuru.
Tuanzie kwenye hiyo vibe Nipe Moyo. Ni true story ama ilikuwa vipi? Just in short.
Nipe Moyo. Bwana, nikisema sio true story ni uongo. Kwa sababu
Just in short tu.
yani ni vitu ambavyo vinatokea sana kwenye maisha yetu ya kawaida.
Yeah.
Lakini not really specific to me au, lakini niliandika tu kutokana na experiences za watu ambazo huwa zinawatokea mara kwa mara. Yeah, nilikuwa nimekaa muda mrefu sana sijaandika nyimbo ya mapenzi ya heartbreak. Kwa hiyo na nilikuwa nimetoka kutoa ngoma ya dakika moja, sweet love song.
Yeah.
So nikakumbushia tu heartbreak ambazo mara nyingi zinawakuta watu. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye jamii, watu wengi sana wako na wapenzi ambao sio wao. Hivi umeshaligundua hilo Di?
Okay. I don't know.
Wewe, watu wengi,
Wewe utakuwa ni mwalimu mzuri. Alright.
mimi ndo nakutonya sasa.
Tuzungumzie seti ya video ya Nipe Moyo. Nimependa seti ya Ndo, imekuwa noma tena sana. Ilikuwa ni idea yako ama ni ya director? Alikushauri vipi?
Ni idea ya director wangu Picha Nzuri TZ. Unajua nimefanya naye kazi nyingi sana hapa katikati kama umefuatilia.
Okay. Hata ile acoustic ya dakika moja.
Nimefanya naye.
Oh, wow, nice.
Ni mbaya sana kwenye mambo ya anaitwa Picha Nzuri TZ.
Wow. Anaitwa? Picha Nzuri.
Hiyo ndo studio yake, lakini jina lake anaitwa Good Luck Mkemwa aka G.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndiyo mara nyingi ambayo huwa nafanya naye vitu vyangu vingi vya mdomo nafanya, huwa nafanya naye pale Sinza. Na tuliona tu tutengeneze kitu fulani hivi classic kutokana na wimbo mwenyewe jinsi ulivyo.
Yeah.
Ni wimbo fulani hivi ambao una touch sana mioyo ya watu. Kwa hiyo nilitaka nipoe, nikae nielezee hisia zangu kweli, nizimwage kwa hao watu sasa ambao nataka wanipatie moyo.
Okay, so unaonaje mapokeo ya hii vibe kwenye digitals na sehemu zingine pia watu wamepokea vipi? Unaelewa?
Yeah, kwa kweli namshukuru Mungu, Nipe Moyo imepokelewa kwa namna tofauti sana, tofauti ambavyo huwa nikitoa nyimbo zangu. Yaani Nipe Moyo sijajua ilikuwa ni ile beat, ni jinsi nilivyoimba, ni the video au vyote kwa pamoja.
Yeah.
But mapokezi ni mazuri, watu wanaupenda mwimbo. Shout out to my producer pia Shaki Roshan.
Okay.
The work, the beat mixing ilikuwa on top kabisa. Ilinifanya hata mimi pia kuonyesha uwezo wangu wa kuimba na kupoa kwenye beats kama hizo.
Nice, super. Super kabisa.
Yeah.
Super kabisa. Before liachie dakika moja ikafanya poa sana, najua video ni kali lakini pia audio pia ni ya moto kinoma. Ilikuwa ni project ya Chillax by the way.
Yeah.
Nafikiri imekuwa ni mara yako ya kwanza ama mara ya tatu kushiriki kwenye hizi project za rhythms. So far experience inakuwa vipi unapokutumiwa beats na kuipokea pia na kuvoice kwenye hizi project za rhythms?
Kwanza napenda. Inanirahisishia. Unajua usanii kwenda studio kutafuta beat, kupambana na maproducer sometimes ni hectic. Lakini ukikuta producer ambaye tayari ameshaandaa beat anakuambia tu hebu pita hapa.
Okay. MK
Alafu rhythm zinakuwaga nzuri.
so sweet.
Sijui wanafanyeje bwana.
Si kama hiyo unaisikia kwa background.
Hiyo ni rhythm.
Yeah, unasikiaje? Najua unaitaka.
Kali. Nipe.
Tuendelee. Ehe.
No. Ko, I love it. Ni creativity nzuri sana.
Yeah.
Na the fact that mnakuwa wasanii wengi mnashiriki na kila mtu ana ladha yake, ana namna yake kupresent jambo lake kwenye hiyo beat. Yani ni a very good thing. Mimi kwa kweli kama kuna maproducer huko na wana rhythm zao kali na wanataka waniletee tu. Mimi I love doing rhythm.
Nataka kusikia Chillax alivyokupigia simu. Zipporah bana, na hii project naomba ushiriki.
Mazungumzo ilikuwa vipi? Najua.
Picha linaanza, mimi nimeenda studio kufanya naye kitu kingine kabisa.
Yeah.
Nadhani nilikuwa nimeenda kurekodi one of my covers.
Okay.
Bwana we, nakuta pale ana mdundo mkali wa dakika moja. Alafu sasa alichokosea mimi Chila ananisikilizisha za watu wengine waliokina dabu mule nasikia we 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 we, yani watu wameua, wamevunja.
Yes. Ndo ehe, eh bana, hilo feel. Hilo feel the vibe.
Mungu wangu, nikasema na mimi nataka.
Yeah.
Anambia nataka Zipporah tufanye huu. Nikamwambia yes, nipatie. Lakini utaweza? Maana ananionyesha wale. Pale ndo nikapata mchecheto sasa wa kusema na mimi sasa nitakaza kweli kweli. Kwa hiyo it was a good moment, maana nimeenda kufanya kazi nyingine, nikakuta pale ana beat yake na akaniomba nishiriki na siku sita na akanipatia kama chachu. Yaani alivyonisikilizisha zile umeona zote ni kama alinitia chachu fulani hivyo kwamba nikiingia na mimi sasa naumiza kweli kweli.
Yeah.
Na kwa kweli nimeumiza.
Wow. Zipporah nje ya music pia ni mfanyabiashara tunafahamu hivyo.
Yeah.
Tumeona pia juzi kati ume introduce duka yako ya fashion.
Ni agency sio duka.
Tuweke sawa. Maana ndio unafahamu.
Yes, ile ni agency kama kampuni ambayo ina deal na kurecruit models kwa ajili ya kazi mbalimbali, event mbalimbali, ushering, ukihitaji wasanii wakihitaji video vixen, matangazo mbalimbali, ukihitaji kufanya matangazo kwa kupitia models.
Okay. Oh.
Pale ndipo unaponiona mimi sasa ninakupatia baadhi ya kazi models wangu ambao nafanya nao kazi, wanafanya kazi na wewe.
Okay.
Kwa hiyo we are open for business, we are open kwa ajili ya makampuni ambao wanahitaji kufanya marketing na sisi.
Yeah.
Una event unahitaji ushers, una kazi yoyote unahitaji models wangu wafanye kazi, naomba unione, kwa sababu nimeamua kuwashika mabinti na vijana ambao wanakaa mtaani na ambao pia wanafanya modeling kama ajira. So nimeileta hii mbele yenu jamani, tushirikiane.
Okay. Bana Zipporah, leo tuna introduce brand new joint ambayo ulifanya na Nat Sterling. Track inaitwa Phantom.
Yeah.
Tuambie pia, najua Nat Sterling ni Mjamaika ambaye anaishi Marekani na huko huko Afrika TZ kabisa tumepoa hapa.
Ndio. Kabisa.
Niambie connection.
Yeah.
Lakini pia hiyo vibe unapewa mdundo, unaingia studio kurecord, ulijisikiaje yani najua.
Kwanza tuliweke sawa hili.
Yeah.
Mimi sasa hivi najulikana kama international artist.
Wow, of course.
Naomba Dimateo uliweke sawa hilo.
Of course. Yeah.
I am an international artist.
But international artist Queen Zipporah kuanzia sasa hivi.
Yes. Kuanzia sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu nimefanya kazi internationally na kaka yangu Nat Sterling from Jamaica.
Of course.
I really appreciate him kwamba alini reach out na akanipatia kazi na aliniona nafaa kwamba mimi ninaweza nikashiriki kwenye project yake kubwa kama ya Phantom.
Yeah. Yeah. Wow.
Jamani, makofi tafadhali.
Wow. So wonderful.
Yes, the vibe was really okay. Nadhani kaka Dimateo wewe ndo uliniintroduce kwake.
Yeah.
Is it okay to say that?
Of course.
Kabisa, yes.
Hata zaidi.
Hata zaidi, yeah. Na sijui ulifikiria nini. I'm pretty sure labda ulikuwa na options lakini uliona ni sawa kunichukua mimi au kunishirikisha mimi. So na wewe naomba nikushukuru tu
Yeah. Give thanks.
kwa kunipatia hiyo connection. Na nadhani alinisikia baada ya kusikia nyimbo ya dakika moja.
Of course, of course.
Dakika moja ndio alivyonisikia mule na akapenda na akaomba nifanye naye mule na nimepita mule na tumeumiza sana mule, collab ni kali kabisa.
Yeah.
The vibe was okay kwa sababu tulikuwa tunarekodia kwenye studio zetu za Kibongo na maproducer wetu hawa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kuconnect na Chila, tumeshafanya naye for a long time.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulirekodi vizuri tu na video pia tumeshutia huko. It was great vibe. I can't really wait for people to see.
Itabidi tumuulize director. Okay, so tutarajie lini itatoka video?
Kwa sasa kwa sababu tulishuti huku na tukampelekea kule vipande yeye ambavyo ata connect.
Yeah. Yeah.
Kwa tunamsubiria yeye sasa amalize kuviconnect kule na vitu, na ningependa tu kumwambia Nat Sterling popote pale alipo, kama kuna nyimbo nyingine mwenyewe nataka nimshirikishe.
Okay. Soon tutaconnect naye kwa simu.
Yes, mwenyewe nataka nimshirikishe kwenye baadhi ya nyimbo zangu, na hata akija huku tutarekodi, na pia ni aliko ije kwa wingi.
Wow, nice.
Tuendelee tuvuke border.
Actual baada ya Phantom, one of the big tune, najua collab kabisa ya kimataifa. Baada ya tutegemee nyingi zitakam kwa Queen Zipporah.
Oh yeah, speaking about that, kama nimekwisha kusema mara kadhaa kwamba baada ya ile kolabo ya Phantom nimefuatwa sana na promoters from Jamaica ambao wanataka kufanya kazi na mimi, ambapo naona kama ni mwanzo mzuri.
Kabisa.
Yes, kwa kweli tunaendelea vizuri na nataka nifanye project nyingi sana za watu wa nje ili niendeleze hii international.
For real.
Nikipata kazi nyingi ambazo za watu wa nje na mimi napeleka mziki wa Tanzania nje, siendi tu kama mimi. Sasa ni mziki wa Tanzania unaenda nje, mziki wa reggae pia unaenda nje, mziki wa dance pia unaenda nje. Kwa hiyo yeah, mambo mazuri yanakuja, promoters wananicheka. I hope shows zitakuwa nyingi na kazi nyingi nyingi zinakuja, watu tu wa stay tuned.
E bana, Zipporah pia anaimba covers, anaimba karaoke. So guys, kama mna venue za mahoteli, mbona usemi Zipporah mpaka nakusemea?
Kwa kweli naomba niliseme mwenyewe. Apart from kuimba, mimi am a host. Mimi ni voice over artist. Nina host event, nina host karaoke, ninafanya voice over, ninafanya jingles kwa ajili ya matangazo. Ninatangaza biashara za watu kwa kupitia sauti yangu, both kuongea pamoja na kuimba. Kwa kama kuna watu wananisikiliza huko wanahitaji mtu kwa ajili ya kuhost event zao, kuhost karaoke zao, kuhost masherehe makubwa, maevent makubwa, kufanya matangazo ya sauti kwa kupitia biashara zao, either kwa voice over au kwa jingles. Please wanione. Ninapatikana kwa urahisi kabisa kwenye mitandao yangu ya kijamii, wanicheki tu kwenye Zipporah DM pale, tutafanya kazi.
So soon tuna link up na Aunty Sterling, lakini before Aunty Sterling tusikie jingle kwanza, sababu watu tumeambia kuhusu jingles na voice overs. Hii kaifanya Queen Zipporah na kaifanya leo kabisa mapema kwa Bako Motis pale Kinondoni.
Yes.
So ina sound very good, tusikie vibe.
Okay.